Nianze kwa kusema kwamba Tanzania hata ikipigwa hata goli 200 100, mimi nitabaki kuwa mzalendo. Yaani mimi nitaendelea kuisupport timu yangu hata ifungwe goli ngapi, hata ipigwe chuma ngapi, sisi tutaendelea kupambana nayo, maana sisi ni wazalendo na tumezaliwa katika nchi ya Tanzania yenye amani.
Kwa kutizama mchezo wa leo ndani ya dakika 90 nzima, unahisi ni kitu gani ambacho tulikosea Tanzania mpaka kuweza kuruhusu goli 2-0 katika uwanja wa nyumbani?
Mimi kwa leo naona kilichotuangusha ni kutokuwa na mshambuliaji ambaye yani mwenye uzoefu mkubwa ambaye ana uwezo wa kufumania nyavu. Maana ukiangalia leo tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kupata goli lolote. Kwa hiyo hicho tu ndo kikubwa. Mimi naamini timu ya taifa kadri muda unavyoenda timu inazidi kuimarika, lakini tuache hiyo tabia kuwa leo tumeita wachezaji hawa, kesho tunaita wachezaji hawa, hiyo inakuwa sio sawa. Timu hii ambayo tumeita leo nadhani ikiendelea kuitwa timu hiyo hiyo, hii timu itakuja kufika mbali. Lakini tuache tabia kuwa tunaita leo wachezaji hawa, kesho tunaita hao wachezaji, hiyo inakuwa sio poa. Timu ya taifa mpaka inafika 2027 tunaandaa AFCON, tutakuwa tuna kikosi kamili. Kwa hiyo hii timu inayoitwa sasa hivi iendelee kuitwa hiyo hiyo. Naamini mimi tokea nianze kuiangalia Taifa Stars sasa hizi ndio inaonekana kabisa inacheza mpira, lakini bado tatizo liko pale mbele. Lakini timu hii ikiendelea kuitwa hii tukaimarika mbele pale, hii timu itakuwa timu tishio. Mimi nawaambia tu Watanzania ambao wanaendelea kuja kuisupport timu yetu, waendelee tu kuja uwanjani kuisupport timu yetu, waendelee, wasikate tamaa. Alafu kingine, haya mambo ya kuwa tunalipiwa tiketi bure, mimi naomba watu wachane nayo. Timu yetu ya Tanzania ni ya kwetu. Tanzania kuna amani. Kwa nini uanze kulipiwa tiketi bure ndo uanze kuja uwanjani? Kuna tuwaige nchi za wenzetu kule. Nchi za wenzetu timu ya taifa kwanza. Kiingilio hata wakiweka 150,000 watu wanakuja uwanjani. Mimi nawashauri serikali hivi, wanajeshi saizi wamejaa madepo kule. Tanzania ina amani. Ikifika timu ya taifa inacheza, hakikisha kila mwanajeshi anaingia mtaani waweze watafutwe mashabiki. Kama ukikuta huna jezi ya Taifa Stars, wapigwe viboko wote waje uwanjani. Huko ndo tuko nao kuelekea. Niwaambie tu serikali, kama timu ya taifa inacheza, mashabiki wanakaa majumbani kule wanazurura zurura, wapigwe viboko waje uwanjani kwa lazima. Haiwezekani kiingilio tunaweka 2000 wachezaji wa mashabiki wanashindwa kuja uwanjani, uwanja mweupe. Uwanja mweupe umewekewa bure, unashindwa kuja uwanjani. Mimi naomba serikali itumie nguvu wale viboko.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wachema.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.